Wagwan, Kenya Defence Forces wanafanya recruitment in the month of October. Saizi iko open, unaweza apply. Deadline itakuwa ni 12th of October. Alafu shortlisting itakuwa 21st October hadi 24th October. Sasa hii ndio kila kitu unafaa kujua about your recruitment exercise. Wale watu kwanza wanakuwa recruited, kuna General Service Officers au ni cadets, both regulars na pia graduates. Kuna specialist officers, kuna general duty recruits, kuna tradesmen na pia women, alafu kuna defense force constables. Hata before tuende mbali, KDF wanaambia Wakenya hii ni shughuli ya free, ni shughuli ya sare, yani usihongane ndio uchukuliwe ati upatiwe kazi. Aya. Sasa kuna ma requirements mazee zenye lazima pia ukuwe umemeet ndio uchukuliwe. Kuna za masomo, kuna miaka, kuna pia story ya afya, unanipata, na pia kuna zingine za kimaumbile. Tukianza na hii ya afya, kama wewe ni demu mazee, haufai kwenda hapo hivyo ukikuwa na ball. Alafu sasa both men na pia women, yani sasa maboi na madem, ikikam kwa afya, unacheki zile standards zenye KDF wameweka, ndio lazima health ikuwe imefika, yani standards, unaelewa tunasema, yani lazima ukuwe umehit hizo health standards za KDF. Story ya maumbile, hiyo ni story ya height. Men wanafaa kukuwa na height ya 5'3", hiyo ni 1.60 meters, alafu madem wanafaa kukuwa na height ya 5 feet, hiyo ni 1.52 meters. Aya, tuje saa mazee kwa story ya masomo. Hapa hivi kuna role ya kwanza which ni General Service Officers. Sasa General Service Officer regular anafaa kuwa amepata B plain kwa KCSE, alafu C plus kwa hesabu, C plus kwa English, alafu C plus kwa science moja. Sasa huyu regular atachukuliwa, alafu training period yake itakuwa 3 years. At the end of hizo 3 years atakuwa na bachelor's degree ikikam kwa defense and security studies. Tukikam hapa hivi kwa graduate, qualifications zake ni the same tu na za regular, lakini sasa yeye akuwe na degree. Unanipata? Yani nasema akuwe amepata B plain KCSE, C plus ikikam kwa English, hesabu ama science moja, na bado akuwe na degree. Sasa yeye period yake ya kutrainiwa itakuwa ni 15 months. Miaka za GSO, our General Service Officer, ni 18 to 26. Hapa hivi kuna specialist officer, huyu anafaa kuwe na B plain, unanipata? Ama kama ni chaplain ama imam anafaa kuwe na C plus. Period ya kutrain specialist officer itakuwa ni miezi 6. Hapa hivi kuna general duty recruits. Hapo unaweza kuwa tu na D plain ya ina ngori. Kama we ni NYS, ume graduate yani NYS, the better. Hapa hivi kuna tradesmen na pia women. So hapa hivi unafaa ukuwe na diploma ama ukuwe na certificate yani kwa ile trade yenyewe wanataka kuingia kusaidia wase wa force kukwanga wanadu, yani vile wanaweza kuwa naidu. Alafu hapa hivi kuna defense force constable. So hapa hivi the better kama we ni NIS retired ama KDF retired. So miaka ya defense force constable na pia general duty recruits ni from 30 kwenda mpaka 55. Specialist officer na tradesmen na pia women haufai yani kukuwa umepitisha miaka 30. Unanipata? So application exercise mazee iko on.